Esma niliamka, actually hata page ya Wasafi iko unfollowed, nime unfollow, yani nasemea watu ambao walikuwa unfollowed. My brother ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, nilimu-unfollow mamangu. This day I woke up, ilikuwa sijalala, nimekaa kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kuchezea Instagram, lakini mara nyingi hizi mambo za hacking, vi message fulani vinaingia. Kwa hiyo zile message zilivyokuwa zinaingia, kama kuna kitu kaniambia just go in your Instagram. Nilienda kwenye Instagram, kuna picha zilikuwa zinapungua, and then kuna namna, kuna muda naweza kui-access, kuna muda nilikuwa siwezi kui-access. Inaniambia niingize password whatever whatever. Hizi account zetu ambazo ziko verified, ukizichokonoa sana unajua you can lose it. Kwa nilichofanya nikampigia simu Kim, Kim akaniambia iache, usifanye chochote, send me. Yeye Kim ana password zetu. Kwa hiyo akaihangaikia, akaihangaikia, akaambia sasa hivi it's safe, akaja kunirudishia password, ilikuwa tayari ni almost saa 11. Mimi muda huo, yani mimi saa 11 ndo muda wangu wa kulala. Nimekuja kuamka.